Inatakiwa mpige limbwata mkeo.
Limbwata?
Ndio. Ukifanya hivyo atakusikiliza kwa jambo lolote lile. Chochote utakachomwambia atakusikiliza. Nadhani hapo utakuwa umenielewa.
Abeli,
Naam.
katika maisha yangu yote niliwahi kuishi, hakuna hata siku moja niliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji wala kutumia dawa aina yoyote ya mitishamba. Hili swala nawezaje kulifanya?
Nisikize kwa makini. Kuna mganga wangu mmoja hivi huwa ananisaidia kwa mambo yangu mengi sana, na imani ukienda atakusaidia. Hivyo basi, kama upo tayari, tunaweza tukaongozana hata muda huu.
Yes, niko tayari. Make cha muhimu sana nachokihitaji kwangu ni kupata suluhu ya ndoa yangu.
Mkuu, nimekuletea taarifa. Maandalizi yangu yako vizuri, maana binti yangu Nyamarwa amekubali kuolewa na yule kijana. Tulikuwa tunataka kula nyama yake.
Safi kabisa. Hizo ndo taarifa nilikuwa nazihitaji kwa muda mrefu. Sasa hapo naomba ujitahidi kabla ya siku 7 swala liwe limekamilika. Sijui umenielewa hapo?
Nimekuelewa, nitajitahidi.
Sawa.
Sawa mkuu.
Hizi taarifa ndo nzuri. Kwa hiyo hapa umenikuta ndo niko namaliza hapa kuseti mipango yangu vizuri, na kuna wageni ambao nimewaalika watakuja siku ya tukio.
Ndio mkuu.
Tujumulike tule nao nyama. Unajua nyama?
Najua mkuu.
Basi tutakuwa nao kwa hiyo siku, tutakula nyama watu kutoka sehemu mbalimbali.
Itakuwa vizuri sana mkuu.
Hiyo napendeza sana.
Kijana, shida zako nimeshazitambua. Hapa ulipo nahangaikia kurudisha ndoa yako. Ulikuwa unaomba nikusaidiaje?
Mimi ninachohitaji kutoka kwako ni kuhakikisha mke wangu ananisikiliza mimi kila ninachomwambia, na asisikilize neno lolote nje ya familia yangu. Hicho tu ndio ninachohitaji kutoka kwako mganga.
Kijana, tayari umeshachelewa, kwa sababu mzee ameshamwekea zindiko binti yake.
Mtaalamu, nakuamini sana kwenye kazi zako. Umeshafanya kazi nyingi sana na umenisaidia matatizo mengi sana. Vipi hili? Ina maana hakuna namna nyingine ya kumsaidia ndugu yangu?
Oh yeah. Oh, oh. Hii dunia imebadilika sana. Hii dunia imebadilika sana. Watu warafiki mapenzi, kwa mapenzi hawana muda, mapenzi ya mikataba.
Shikamoo mama. Asante sana.
Ndoa ya mkataba zinakosesha furaha. Ndoa ya mkataba zinaharibu familia.
Mama, kama nilivyokuambia, leo tutakuwa na ugeni. Ugeni wenyewe ni huu hapa. Huyu anaitwa Masuke.
Ni mchumba wangu.
Hakuna njia nyingine.
Abeli,
Naam.
mimi naona mambo yanazidi kuwa magumu sana upande wangu. Na kama ulisema kwamba hapa lazima nitafanikisha na imeshindikana, sijui tunafanya nini rafiki yangu.
Hata mimi sielewi tufanye nini. Lakini usijali. Nitatafuta namna nyingine ya kufanya ili tuweze kulisolve jambo lako.
Mganga, kwa heri.
Naam.
Na hapa nimemleta kwako kumtambulisha.
Karibu sana mwanangu.
Asante sana mama.
Karibu baba.
Asante.
Jisikie huko nyumbani.
Haina shida.
Karibu sana baba.
Sawa.
Masuke, karibu sana.
Naam. Nashukuru sana.
Huyu ndo mama yangu. Anaitwa Binyamalwa.
Namfahamu kwa sababu anaijaga mboga sana pale.
Oh.
Ni kweli baba. Nyamama.
Be. Aya mama. Masuke, jisikie upo nyumbani nakuja.
Mama.
Mama, yaani umejua kunifurahisha mwanangu.
Mama, nilikuahidi siwezi kufelisha.
Umenifurahisha mno. Haya, sasa mwanangu, mshawishi. Yaani natakiwa mshawishi aishi hapa.
Mama.
Alafu mtatumia kile chumba cha wageni mwanangu.
Mama,
Kuishi hapa tena. Akiishi hapa mwanangu itakuwa ni vizuri.
Sawa, ngoja niongee naye.
Nakuaminia mwanangu. Lazima kwetu.
Ndoa za mkataba zinakosesha furaha. Ndoa za mkataba
Vipi? Pesa.
zinaharibu familia.
Hela kwanza, hela kwanza. Umeshanigusa mara hizi. Tulia, tulia. Yaani uwe serious na hela, uwe serious na pesa. Umeshanigusa mara tatu, umenipiga busu. Tulia, nisikilize kwanza. Hapo wewe shida yako hujajua, mimi napenda hela. Na ndio maana nilikukubalia kwa sababu ya pesa.
Ndoa za mkataba zinakosesha furaha. Ndoa za mkataba zinaharibu familia.
Mzee, hivi kwa nini unalazimisha ugomvi kwenye amani? Hivi inawezekana vipi mke wangu unamwozesha kwa mwanaume mwingine pasipo talaka yoyote kutoka kwangu? Hicho kitu kina sense ya akilini kweli mzee? Sasa ndo nimeanza kuamini. Mimi wakati nakuwa zamani, babangu alikuwa anapenda sana kusema, wewe ni kijana mpumbavu sana. Sikujua kama vijana wapumbavu nao huzeeka. Kumbe nimeamini hata wale vijana wapumbavu huzeeka.
Unanitusi sio?
Mimi sikutusi mzee. Ila kitu kinachonichanganya akilini ni kwamba umepata wapi ujasiri wewe wa kumtafutia mwanaume mwingine mke wangu pasipo talaka kutoka kwangu?
Ulinipa siku 365 sawa na mwaka mmoja. Mzee, niliamua kufanya hivyo kwa sababu mwanangu alipata mwanaume wa kumuoa.
Lakini mzee, hebu jaribu basi kurudi katika hali ya ubinadamu mzee. Wewe ni sawa na babangu mzazi. Mimi ni mwanao tu. Zile zilikuwa ni hasira mzee.
Huwezi ukaishi na hasira za kipindi hicho. Natambua kipindi hicho mzee, sikujua kama mke wangu alikuwa mjamzito. Ila kwa sasa tayari tunaye mtoto. Unaposema kwamba umwozeshe kwa mwanaume mwingine, mimi nitamlea kwa mazingira gani huyo mtoto mzee? Na kuomba sana babangu, kama huyo mwanaume ameshakupatia pesa, mimi nitakurudishia pesa hizo ili umrudishie, na mimi nafunga mkataba wa kuishi na mke wangu milele. Tafadhali sana nakuomba mzee wangu.
Waswahili wanasema hasira za mkizi ni tijara kwa mvuvi. Ulisema mwanangu hazai, au umesahau? Mimi na wewe tumemalizana.
Mzee wangu, hebu usifanye hivyo. Usiwe mwingi wa hasira baba. Mimi ni mwanao tu. Mtoto akiunyea mkono hupaswi kuukata. Unatakiwa usafishe mzee.
Toka nyumbani kwangu na uhakikishe binti yangu umemleta hapa. Toka nyumbani kwangu, toka.
Ndoa, ndoa za mkataba zinakosesha furaha.
Vafu kabisa.
Ndoa, ndoa za mkataba hazina ilipo familia.
Nimewaita hapa kwa jambo moja tu. Binyamalwa, siku zinazidi kwenda na sioni jitihada yoyote ile. Tunataka nyama yetu tuile.
Mkuu, utambulisho umeshafanyika, maana kijana ameshaletwa nyumbani na nikatambulishwa kuwa ni mkulima wangu, na mpaka sasa nimeshawapa chumba, yupo pale nyumbani, nasubiri tu akamilishe swala ulilosema la kushea damu.
Binyamalwa,
Ndio mkuu.
ni siku nyingi sana ambao tumekupa. Naona sasa unataka kucheza na akili yangu, lakini utapata adhabu kubwa sana.
Hapana mkuu, naomba unipe nafasi, bado naendelea na kazi yangu, maana yule kijana tayari yupo kwenye himaya yangu.
Mkuu, naomba unipe muda nimfuatilie Binyamalwa kama anachokisema ni cha kweli, maana siku nyingi sana zimepita. Umempa siku 7, leo tena anataka umuongezee siku. Mkuu, nipe hiyo kazi mimi, nitamfuatilia huyu mzee.
Nilikuwa naombi kama ingekupendeza ukanipa hata siku 7 tena mbele.
Hapana.
Naomba mkuu, nipe hizo siku 7, nitakuwa nimekamilisha.
Mkuu, huyu Binyamalwa haitakiwi aongezewe siku, inatakiwa akamilishe. Hiyo nyama inatakiwa iletwe hapa tuile. Wakati sisi tunaleta nyama zetu hapa, ulikuwa unakula tu unachekelea. We Binyamalwa, umepewa siku 7, bado tena unataka siku 7 zingine.
Wewe ulipewa miezi 3, nani aliyekuingilia?
Yale yalikuwa ni mapatano yangu mimi na mkuu. Halafu we Binyamalwa, usivuke mipaka yako. Tambua mimi ni nani na wewe ni nani.
Na nimesha kuona siku nyingi unapenda sana kunifuatilia. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu.
Binyamalwa, usivuke mipaka yako. Tambua kwa mimi ni nani na wewe ni nani.
Hey! Sihitaji malumbano ya aina yoyote. Wewe umesema siku 7, wewe ulipewa miezi 3, ila lakini alitimiza ahadi yake. Lakini wewe mizunguko inataka kuwa mingi sana. Binyamalwa,
Mkuu,
umesema siku 7.
Siku 7 mkuu.
Sawa. Milembe, naomba umfuatilie Binyamalwa hatua hadi hatua.
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Na uhakikishe taarifa zote utakazoniletea hapa ziwe za uhakika na za kweli pia.
Ndiyo mkuu, nadhani unanijua. Nitafanya hivyo. Lazima nimfuatilie ule mzee. Binyamalwa anataka kutuchezea sisi, hatuoni kama wajinga. Nitafanya hivyo mkuu.
Fanya hivyo, kwa sababu huyu mama anataka kutuona kama vile wote ni watoto.
Ndiyo mkuu.
Nina moto na pia mimi ni moto, atanijua kama mimi nani.
Ndiyo.
Milembe, najua umenisikia na umenielewa.
Ndiyo. Ndiyo mkuu.
Inatakiwa ufanye kama nilivyokuambia.
Ndiyo.
Haya,